Sharti hizi sita, ukiziona hizo sharti wala hautasumbuka Muislamu. Hizo sharti sita ujue ni shehe, nitamuuliza. Sharti ya kwanza, ajue Kiarabu. Ajue Kiarabu. Sio chote, hakuna mtu anajua Kiarabu chote. Lakini sio kile Kiarabu akisema na wanafunzi wadogo wadogo wa Kiarabu tayari wewe huyu naye ni ajue Kiarabu. Asiwe nakosea makosa sijui mafulu bihi fa'il sijui mudhaf mudhaf ilayhi sijui khabar المبتدا نص ممسوح مجاز حقيقة mujmal, asiwe kukosea mambo kama madogo madogo. Ajue Kiarabu ambacho watu wasikia anasema Kiarabu. Sio anasema Kiarabu, anasema Kiarabu, anasema Kichina. Anasema Kiarabu kizuri. Sharti ya pili, ajue elimu ya hadithi. Hadithi sahihi na dhaifu ajue. Sio lazima apekue wale marijala ajue wote, anza kuwa anajua ulama gani waliobobea ambao inafaa kuwaigia katika hadithi. Sio ule unakwambia hii hadithi ni dhaifu. Sasa wewe unamshinda Imam Tirmidhi sasa iandika au itakuwa shida. Sharti ya pili ya tatu, ajue usuli alfiqh, yani maana yake ile misingi ya kutoa dalili. Watu leo tunaambia dalili Qur'an, dalili za Uislamu ni Qur'an na Sunna, ambapo misingi kama 25 ajue. Sharti ya nne, ajue adilatul ahkam, zile aya za ahkam, yani maana anajua penye atatoa dalili. Sio mtu anaambia bana anasema kitu, dalili iko wapi? Kimpa msafa hawezi kufungua, kimpa Sahih Bukhari hawezi kufungua, kadhalika. Sharti ya tano, awe mcha Mungu. Sio yule sheikh tunamwona anasema hivi leo msikitini, tunamwona mjini anafanya kinyume. Awe mcha Mungu. Sharti ya sita, washehe washuhudie kama huyu ni mwenzetu. Sawa? Ili mtu sema sasa hizo sharti sisi hatujui kama huyu amezieneza, tujue Kiarabu. Wafuateni washehe. Sasa uko na shubha, ema fulani shehe, ule shehe atakwambia. Sawa? Kwa hiyo hizi ni sharti. Na kutaja majina ya mashehe sio vibaya,